Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Matumaini yangu ni kwamba unaendelea vema popote pale ulipo. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Najua ni wengi tuliona picha ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii hususan tarehe 17 kuamkia tarehe 18 ya mwezi wa tatu mwaka 2022. Hii ilikuwa ni siku ambayo Watanzania wote walikuwa wanaadhimisha mwaka mmoja tangu kufariki ama tangu kupotelewa ama kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alifariki tarehe hiyo March mwaka jana. Sasa moja kati ya watu ambao walionyesha upendo na kujali na kwenda kushiriki alikuwa ni Harmonize. Of course alifika na alikutana na mjane Mama Janet Magufuli, na wengi tunakumbuka ujirani aliokuwa nao Harmonize pamoja na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunajua kabisa Harmonize ni moja kati ya watu ambao wana uhasama mkubwa sana wa kibiashara, nikizungumzia katika biashara ya muziki na aliyekuwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Hii inapelekea watu wengi sana kuchukulia kila linalofanywa upande wa pili basi lionekane ni negative. Yani wanachukulia negativity katika kila kitu ambacho kinafanywa na upande mmoja ama mwingine. Wafuasi wengi wa Diamond Platnumz huwa hawapendezwi na mambo ambayo anafanya Harmonize, wakati wafuasi pia wa Konde Music Worldwide ambao ni wa Harmonize huwa hawapendezwi na kila jambo ambalo huwa analifanya Diamond Platnumz. Sasa moja kati ya jambo ambalo lilifanyika ama lilifanywa na Harmonize ni kuhudhuria ama kwenda katika maadhimisho ya siku hiyo, huku wengi wakisema ni moja kati ya watu ambao wanapenda kujionyesha, wana upendo wa kuigiza, ni watu ambao wana fake na stuff kama hizo. Lakini Harmonize ameamua kudhihirisha wazi kwamba yeye si moja kati ya watu ambao huwa wana fake love. Kitu anachokifanya huwa ni uhalisia, kitu anachokifanya huwa anamaanisha. So moja kati ya vitu ambavyo yeye huwa haigizi ni upendo, na ukiangalia alishare baadhi ya picha akiwa na mama Janet Magufuli wakifurahi pamoja, na aliandika mama akaweka love na akasema happy 1 year my friend JPM. Of course alikuwa ni moja kati ya marais ambao walimsogeza karibu sana Harmonize, na ni moja kati ya marais ambao kiuhalisia walikuwa karibu naye mno. Na moja kati ya watu ambao walimpongeza kwa kitendo hiki ni watu wengi sana, mbali na nje ya familia Konde Music Worldwide. Mmoja hapo ni Mwijaku ambaye kiuhalisia alizungumza wazi kwamba laiti angefahamu, akimaanisha Dr. John Pombe Joseph Magufuli, angefahamu namna ambavyo upendo wako ulivyo kwake, basi angeongeza zaidi kuwa karibu na wewe hata kukupenda zaidi. Harmonize ambaye kwa sasa anatamba zaidi na nyimbo yake ya Bakhresa ni moja kati ya watu ambao wamejikita zaidi saizi katika kuhamasisha jamii na kuimba nyimbo ambazo kwa namna moja ama nyingine zinagusa jamii moja kwa moja. Ukizungumzia Bakhresa, anawakumbusha watu wengi wenye kipato cha juu kutodharau watu na kutojikweza zaidi kama anavyofanya tajiri huyo. Moja katika teaser ambazo alitease ikionyesha ujio wa video hiyo, alionyesha mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa akidharaulika, lakini kumbe ni moja kati ya wapelelezi wakubwa zaidi na ana vyeo vikubwa. Lakini alichokiandika ama katika hiyo teaser inaonyesha kabisa amesisitiza usimdharau mtu usiyemjua. Sambamba na hilo, Harmonize leo ameachia moja kati ya ujumbe kwa sababu aliahidi kutoa video ya wimbo wake wa Bakhresa kuanzia jana jioni saa 1. Haikuwa hivyo, baadaye akaahirisha akasema naomba nitoe saa 1 ya asubuhi. Lakini pia akaahirisha kwa sababu saa 4 ya asubuhi ya leo haikufanyika hivyo, na akaamua kutoa taarifa kwa umma kwamba Bakhresa video itatoka kesho saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, hususan Tanzania, ambayo nitakuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 3 2022. Amesema tukishatoka pale Mlimani City katika One Love Concert, Leo nahitaji muda wa kujiandaa zaidi ili kuyafurahisha makundi haya muhimu katika jamii. Moja, walemavu; mbili, yatima; na tatu, wanaoishi katika mazingira magumu. Hapo kesho Konde Gang FC sifa yao kubwa wanaelewa, ni waelewa na hatuna haraka. See you tomorrow is a movie. Na hii anapokumbusha hapa ni concert ambayo ameiandaa ni Harmonize One Love Concert itakayofanyika pale Mlimani City kuanzia majira ya saa 3, I mean majira ya saa 6 mchana mpaka saa 12, ambayo alisema itafanyika tarehe 20 March ya mwezi wa mwaka 2022. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amevifanya ni juu ya kushiriki na watu wenye uhitaji, lakini pia kuonyesha kwamba katika siku yake ya kuzaliwa basi anashirikiana nao hao watu. Ukiona lineup ambayo ameiweka Harmonize ni kama tu ile ile ambayo ilikuwa katika ile lineup yake ya aliyoifanya kwenye concert yake kubwa sana ya Afro East Carnival. Moja kati ya vitu nyimbo ambazo amezipanga ni kuna Aiyola namba 1, kuna list ya nyimbo kama 57 hivi. Ngoja labda nikupitishie kwa haraka haraka ambazo ataperform hiyo kesho tarehe 20 katika tamasha hilo. Namba 1 ni Aiyola, namba 2 ni Niambie, namba 3 Sina, namba 4 Nishachoka, namba 5 Matatizo, namba 6 Bado, namba 7 Show Me, namba 8 Kwangwaru, namba 9 Shulala, namba 10 Happy Birthday, namba 11 Atarudi. Najua Happy Birthday ataitumbuiza sana kwa sababu ni msimu wa siku yake ya kuzaliwa. Lakini pia namba 12 ni Niteke, 13 ni DM Chick, 14 ni Inabana, 15 Pull Up, 16 ni Jeshi, wakati 17 ametangaza kuperform Uno, 18 ni Kushoto Kulia na 19 Hainistui, 20 ni 911 alifanyaga na Yemi Alade bonge moja la Goma, 21 ni Show Me What You Got, 22 ni Kainama, 23 Inde, alafu 24 Kadamsh, kuna Nikomeshe, 25 My Boo, 26 27 Go Low, 28 Nioneshe, 29 Fire Waste, 30 ni Oyoyo, wakati Oliver Twist ni 31, 32 ikiwa ni Wishes na 33 Anajikosha. Hizi ni ngoma ambazo zilifanyika kipindi akiwa WCB kabla hajaingia rasmi Konde Music Worldwide. Na kutoka katika album ya Afro East ambayo ni moja kati ya album ya kwanza kabisa kuitoa akiwa Konde Music Worldwide ni Bedroom, ni Fall in Love, Mpaka Kesho, kuna Good, kuna Malaika, kuna Mama, kuna Wife, kuna Inanimaliza, kuna All Night, 43 Wapo na 44 ni Vibaya. Wakati kutoka katika album yake mpya ambayo imeachiwa mwaka jana ya High School kutakuwa na 45 Mtaje, Outside, Serious Love, Dunia, bonge moja la ngoma hii, Usia, Omoyo, kuna Mwaka Wangu, Yes Attitude, kuna Ushamba, kuna Mdomo, kuna Pombe, kuna Pain, kuna Mandakiwe Remix, Teacher, Hujanikomoa, Kamaliza na 57 ni Bakhresa. So hii ni list ya nyimbo ambazo anatarajia kuziperform kesho katika moja ya concert kubwa kabisa na kukutana na watoto yatima ambao yeye kwa namna moja ama nyingine anaamini ni makundi muhimu zaidi katika jamii yenye uhitaji. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ungana nami sambamba katika comment hapo chini, lakini pia usisahau kutana on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Harmonize ameshaweka wazi kwamba yeye huwa haigizi upendo, anachokifanya anamaanisha. So wale ambao wanasema alienda kwa kujipendekeza na kujionyesha, shut up your mouth and the truth is he can't pretend to love somebody. Acha comment yako hapo. Hatua TV with you everywhere. Ciao.